Habari ya saizi ndugu mtazamaji, karibu kwenye kipindi. Jina langu naitwa Enele Bowden. Yeah, nipo hapa nataka tuelezane, tujadili namna gani naweza nikaondoa tabia ile ambayo unakuta siipendi ndani yangu. Maana kuna tabia ambazo unakuta kabisa tuzipendi ndani yetu, lakini bado tunajikuta tunaendelea nazo. Kuna kadhambi kale fulani ambako unakuta kabisa ukapendi ndani yako, lakini unajikuta unaendelea tu kufanya. Sasa kabla ya yote nataka niweze kupitisha baadhi ya sehemu ili tuweze kujua hizo tabia mara nyingi zinakuwa zinatokea wapi, au hizo dhambi zinakuwa zinatokea wapi. Binadamu sisi wenye mwili wa damu na nyama, asili yetu au baba yetu ni nani? Ni Adamu. Wazazi wetu ni Adamu na Eve. Baada ya Adamu na Eve kutenda dhambi pale bustani ya Edeni, lile anguko lilipotokea, ina maana kila binadamu aliyekuwa anazaliwa alikuwa anazaliwa akiwa na asili ya dhambi. Akiwa na asili ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nisome hapa Warumi 5 mstari wa 18. Unasema hivi: basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa nini? Adhabu. Kwa maana kwa kosa la mtu mmoja ambaye ni Adam, sisi wanadamu wote tulihukumiwa nini? Adhabu. Kwa maana binadamu yote aliyekuwa anazaliwa, anakuwa anazaliwa akiwa na asili ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ambayo inakuwa inakutesa ni ile dhambi ambayo iko ndani yako kwenye bloodline kutoka kwenye ni kipindi cha Adamu, kipindi cha Adamu. Sasa basi, ninawezaje nikaondokana na hiyo asili ya dhambi ndani yangu? Yes. Naendelea mstari wa Warumi 5 mstari wa 18 ambayo inasema, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kwa Adamu dhambi iliingia ulimwenguni na binadamu wote tukahukumiwa dhambi, ina maana kwa Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, ambaye Biblia inamuita kama yeye ni Adamu wa pili, yeye alifanyaje? Biblia inasema wote kwa tendo moja Yesu Kristo alilolifanya, alivyokufa msalabani, alivyofufuka katika wafu, kwa tendo moja tu la haki alilofanya Yesu Kristo pale msalabani, watu wote walihesabiwa haki yenye nini? Yenye uzima. Haki yenye nini? Yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, dhambi inayokusumbua ndugu mtazamaji ni kwa sababu ya ile asili ya dhambi. Lakini wewe usipotaka kuweza kuelewa kwamba yupo Yesu Kristo ambaye yeye alikuja duniani kwa ajili ya kukuweka huru, kwa ajili ya kukutoa kwenye huo utumwa wa dhambi, hutaweza kuenjoy, hutaweza kufurahia maisha ya hapa duniani. Na hiyo dhambi itazidi kukutesa ndani yako. Lakini leo wewe ndugu mtazamaji, ukimkubali Yesu Kristo kama Warumi 10:9 inavyosema, Warumi 10 mstari wa 9 inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tendo moja alilolifanya Yesu Kristo la haki, alikufa msalabani akafufuka katika wafu. Ukikiri lile tendo la haki alilofanya Yesu Kristo, ukaamini moyoni mwako na ukakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani na akafufuka katika wafu, ina maana kwamba wewe unafanyika kuwa nini? Kuwa mpya ndani yako. Ile asili ya dhambi imeondolewa ndani ya roho yako. Ndio maana Yesu Kristo alipokuja duniani, wewe ukimpokea leo unapata zawadi ya Roho Mtakatifu. Kwa maana Mungu yeye ni roho, utawasiliana na Mungu katika roho yako. Na roho kwa namna gani? Biblia inasema hivi, Biblia inasema kwamba Roho zetu na roho kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi humu duniani. Ndivyo tulivyo sisi nini humu duniani. Kwa maana roho zetu sisi zimeungana na yeye, imekuwa kitu kimoja. Kwa maana roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Tunafanyika hekalu la Mungu. Kwa kama umefanyika hekalu la Mungu ndani yako, ina maana wewe inabidi uenende kwa kufuata nini? Roho. Na Biblia inasema hivi, enendeni katika roho, kamwe hamtatimiliza, kamwe hamtatimiza ni tamaa ya mwili. Kwa lazima uweze kujua Roho Mtakatifu ni nani kwako, eh? Wewe ni nani kwenye hii dunia? Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wokovu wako. Shetani asikudanganye tena akakurudisha kwenye kale katabia kabaya kabaya ambako unakuwa kapendi, kwenye kale kadhambi ambako unakuta unakuwa kapendi. Shetani ni muongo, yeye ni baba wa uongo. Eh? Jaribu kujiambia, jaribu kujisemesha, utaona kabisa ndani yako unakuwa uko sawa na Roho Mtakatifu ndani atakuwezesha kuweza kutimiliza yale makusudi ambayo Mungu anakuwa amesema uje kufanya kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna mstari hapa Warumi 9 mstari wa 8 unasema, yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa nini? Wazao. Bwana Yesu asifiwe. Si watoto wa mwili walio wa Mungu, wale watoto wa Mungu, bali watoto wa nini? Wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa nini? Wazao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna Adamu katika mwili, lakini anasema hivi, wale watoto wa nini? Wa ahadi ni watoto wa nini? Wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kwa nini? Kuwa wazao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana katika Yesu Kristo sisi, wewe au sisi tukimwamini leo Yesu Kristo kwani Bwana na Mwokozi wetu, inamaanisha mili yetu imekufa katika hali ya dhambi, na mili yetu imekufa katika dhambi, lakini roho zetu zimeuishwa katika yeye. Kwa hiyo kila kitu chetu kinapatikana katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana pia Biblia kama nilivyosema inasema nendeni katika roho kama mtatimiza nini? Tamaa za mwili. Kwa maana nia ya roho ni uzima na amani, lakini nia ya mwili ni nini? Ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu watazamaji wangu wazuri, inabidi tu tuweze kuwa makini na kuweza kujua Mungu ni nani kwetu na Mungu amefanya mambo gani kwa ajili yetu, ili tabia hizi zisiweze kutushinda. Juu ya watu wanasemaje kuhusiana na wewe usijali, kwa sababu Mungu yeye ndo ambaye anakujua zaidi. Watu wanaweza wakakuhukumu, bwana wewe mbona unafanya hivi, wewe sijui na nini, wewe usijali juu ya hayo, lakini angalia Mungu, mimi ni nani na kwa nini umeniumba katika muda huu? Kwa nini nipo duniani katika muda huu ambao ninaishi? Na imani kabisa kwa kuwa Roho Mtakatifu atakuwa anakaa ndani yako, ndipo utaweza kuelewa kwamba haya mambo yanakwenda kwa namna gani. Kwa sababu kitu kinachokuwa kinafanyika ni hiki. Kitu kinachokuwa kinafanyika, yes, sister, yes. Kitu kinachokuwa fanyika kitu kimoja. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa maana kwa kuwa dhambi ilishafanyika tangu kipindi kile cha Adamu, na sisi kwa mtu mmoja Adamu tukahukumiwa kuwa wa dhambi. Kwa maana ndio maana mauti inakuwa inatupata, na mauti inamaanisha ni separation, mauti ni utenganifu, utengano kati ya Mungu pamoja na nani? Na huyo mwanadamu. Ndio maana nini ya mauti. Kwa mshahara wote wa dhambi ni mauti. Hali unaokuwa unapitia, unaona kwamba mbona nataka nifanye hivi, mbona sifanye? Mbona nataka nini nifanye? Hebu jiambie wewe ni mtu mpya katika Kristo, eh? Jitambue katika Roho. Soma neno la Mungu, litakusaidia sana. Sikiliza watu ambao wanakuwa na ujumbe wa Mungu. Sikiliza mafundisho sahihi yatakusaidia, kwa sababu Biblia inasema, wanangu mnaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa ukipata maarifa inamaanisha utaweza kuenda sawa, kuenenda sawa sawa kulingana na kusudi la Mungu vile ambavyo anataka uenende. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana ndugu watazamaji, tuendelee kushirikiana. Usisite kuacha comment ili tuweze kujifunza zaidi. Barikiwa sana. Haleluya.